Ladies in Islam.
Ladies in Islam, hii ni Muslim Women's Award 2022. Mbali na kwamba tunazisubiri tuzo hizi kwa wanawake hawa ambao wamefanya vizuri katika nyanja mbalimbali, lakini tunataka pia kujifunza. Na sasa naomba uwanja huu niweze kumwachia Irada Styles.
Niko hapa kama mwendesha mdahalo ama moderator. Mjadala ama mdahalo utahusu mwanamke na elimu ya fedha. Tunatambua wengi wetu hapa tuko katika sekta tofauti tofauti za kibiashara, sekta binafsi na za serikali, na wengi wetu tumekuwa tukipata changamoto kubwa sana katika aidha uhifadhi wa fedha zetu ama ufuatiliaji wa fedha zetu na kuweza kutumia fedha zetu kuweza kupata maendeleo zaidi ama kutoa sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Sasa hawa waliokupo mbele yenu ni wataalam katika sekta zao, watajitambulisha kwa upana wao na kutuelezea kwa nini mwanamke wa sasa changamoto anazokutana nazo kwenye swala zima la uhifadhi wa fedha zake na namna ya kutumia fedha zake ili aweze kutimiza malengo yake. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Shekha Nasser, ni mkurugenzi wa kampuni ya She Illusions na pia ni muasisi wa taasisi ya Manjano Foundation ambayo inajikita katika kuwawezesha wanawake katika tasnia ya urembo na vipodozi. Biashara yangu ina miaka 17 sasa tangu nianze, na nimepitia changamoto nyingi ambazo kwa muda wa kueleza ni nyingi, lakini changamoto kubwa ambayo wanawake wengi, biashara nyingi zinakufa baada ya miaka 3, ambayo utafiti umeonyesha katika ulimwengu wote, sio Tanzania peke yake. Biashara nyingi za wanawake zinakufa baada ya miezi 3 ni kwa sababu ya nidhamu ya pesa. Unapokuwa na pesa lazima, unapokuwa na biashara kama unaanza as a sole proprietor, lazima utenganishe matumizi binafsi na matumizi ya ofisi. Kwa hiyo mimi katika ile miaka 6 ya kwanza nilipata tabu katika kutenganisha fedha za binafsi na fedha za ofisi, kwa sababu ikiingia kwenye account unaona ni pesa za She Illusions na faida ni ya kwangu, naweza nikatumia nitakavyo. Lakini baada ya kujua kwamba biashara zinakufa baada ya miaka 3, nilifanya jitihada za ziada ya kuweza kutenganisha, kufungua account ya kwangu personal na account ya biashara. Kwa hiyo nikawa na save faida, nawekeza kwenye kuongeza mali, na vile vile nikawa najitahidi katika kuandaa bidhaa bora ambazo wateja wanapenda. Kwa sababu unaweza ukawa na mtaji mkubwa, lakini kama utoe bidhaa ambazo watu wanapenda, biashara yako lazima itaanguka. Lakini na pia kuajiri wataalamu, kwa sababu wewe unaweza ukawa mpishi wa keki mzuri au mfanyabiashara mzuri wa nguo, lakini kama hujui biashara ya fedha inakuwa ngumu. Na katika wasichana wengi ninaowamenta, changamoto kubwa ni hiyo. Unakuta anakuambia kwamba mimi nimeuza 200,000 na nina shida labda ya kununua mzigo 150,000. Unamwambia hizo 200,000 usiende nazo kununua mzigo, ziingize zote benki kwanza. Ukisha deposit benki, hapo hapo benki jaza fomu una withdraw, ili mwisho wa mwezi unajua mapato yako. Yaani yale mapato unayouza kwa siku lazima ziende benki. Usikubali pesa unayouza ukaichukua ukaenda kununua bidhaa. Hapo unakuwa una hesabu chafu. Na hesabu chafu inakuja kwa sababu ule mwisho wa mwaka katika ukaguzi unaonekana we biashara yako labda ina turnover ya milioni 30. Kumbe turnover yako ni milioni 150. Lakini haionekani kwenye vitabu vya hesabu kwa sababu pesa haizunguki kwenye benki. Unakuta pesa ukipata unatumia, pesa ukipata unatumia, na sio kwamba unatumia kwa matumizi binafsi, unatumia labda kununua bidhaa, lakini kwa sababu haipitii benki inakuwa ngumu wewe hata kupata mikopo, hata kupata zile status ya kusema, kwa sababu kuna grants zinatolewa kwa biashara za wanawake zenye turnover labda ya milioni 300. Tanzania tunashindwa kupata biashara za wanawake wengi hivyo kwa sababu unakuta return zao hazifikii yale malengo yanayohitajika, kwa sababu pesa nyingi hawadeposit kwenye bank accounts. Changamoto nyingine kubwa ni Unaweza ukapata hela either benki. Mimi naweza kusema kwamba katika biashara kupata hela si ngumu, especially kama business yako iko inaonyesha ina dalili ya kupata faida na business plan yako iko vizuri. Unaweza ukapata hela kwa ndugu, jamaa, marafiki au hata benki. Lakini changamoto kubwa mimi ninavyoona kwa wanawake ni wivu na hasad ya wanawake wenzie ambao wanapenda sana wanawake kuwaangusha katika maendeleo. Na hii si maneno yangu mimi, ni maneno ambayo yameshafanyiwa utafiti kwa nchi zaidi ya 100 kwamba wanawake wengi wanashindwa kuprosper kwenye biashara zao kwa sababu wanaonewa wivu na wanawake wenzao, na wanawake wanakuwa na nguvu kubwa katika kuangusha wanawake wenzao katika biashara kwa njia moja au nyingine. Labda mtu anaanzisha kitu, yeye anafanya bidii ya kumwambia hichi kitu hakifai, hichi kitu usikitumie, au hichi kitu kibaya. Sasa kwa msichana anayeanza ni rahisi kukata tamaa. Ni rahisi kukata tamaa, na kwa sababu sisi wanawake tuko emotional unstable, unakuta unakasirika, unafanya nini, baada ya miaka 3 unaacha biashara. Kwa hiyo kina mama wenzangu, wanawake wenzangu, na mwezi huu wa Toba na mwezi wa Ramadhani, unapoona binti anaanzisha biashara ya keki, biashara ya kushona, biashara ya kupamba kwenye maharusi au hata vipodozi, tuwe mstari wa mbele katika kuwahamasisha, kuwatia moyo, kuwatia nguvu, kuwasupport, kwa sababu unaponunua bidhaa zao ndipo wao wanavyo prosper. Kwa hiyo hiyo pia ni naona inachangia katika kurudisha nyuma biashara za wanawake. Asante.
Jamani, again makofi kwa Madam Shekha. Tunaenda kwa panelist mwingine. Yeye ni Bi Fatma Kauga. Ni founder na executive director wa Doyen Organization. Nimeisema sahihi? Yes. Wanatoa leadership training kwa mabinti ambao wako vyuo vikuu. Ninaona kuna marika ya mabinti humu ndani. I really hope tutajifunza mawili matatu kuhusiana na elimu ya fedha kwa mwanamke. Karibu sana.
Asante kwa utambulisho. Naitwa Fatma Said Kauga, ni mwanzilishi na mkurugenzi mkuu wa shirika la Doyen. Doyen ni shirika lisilo la kiserikali ambao tumejikita zaidi kutoa mafunzo ya elimu ya uongozi kwa mtoto wa kike walioko vyuo vikuu. Tunajikita zaidi na wale wanafunzi ambao ni wamependa na kuwa viongozi katika sekta mbalimbali, either political, social or economic, na tunawapa training hizi kwenye program zetu maalum ambazo zinawasaidia na wao kuanzisha safari zao za uongozi na kuwa huru kiuchumi. Ningependa kurespond ni changamoto zipi hasa zipo katika upande wa kifedha sasa. Mimi naichukulia swala zima la fedha katika misingi mikuu mitano, na hizi changamoto tunaziface sio tu kwamba ni wanawake au kwenye biashara au kwa maana ya kwamba watu binafsi, lakini fedha kama rasilimali nyingine yoyote ile na yenyewe pia ina principles zake. Kuna vitu ambavyo ni lazima uvizingatie, ni lazima ujue nini cha kufanya ili kuweza kuitunza, nini cha kufanya ili uweze kuizalisha zaidi, nini cha kufanya ili uweze unavyo transact. Hivyo vitu ni vya msingi, na nafikiri watu wengi tumekuwa tunapata changamoto hiyo kwa kuto kujua misingi hiyo. Kwa hiyo mimi huwa nimelirahisisha hilo zoezi na nimeweka katika vitu vikuu vitano kwenye swala zima la pesa. Kwa hiyo huwa nikiongelea masuala ya fedha, napenda kusema kwamba lazima kwanza fedha uweze kujua namna gani unaweza ukaipata fedha. Source ya funding, where can you get the money? Na hii whether unaangalia katika masuala ya binafsi kwa maana ya personal finances au lakini masuala ya kibiashara. Ni lazima sana tuweze kuwa na ufahamu ni wapi tunaweza tukapata mtaji. Lakini kwanza kabisa sehemu ambayo ya mwanzo na ya awali ya kuweza kujipatia mtaji au kupata pesa ni kupitia akiba. Akiba zetu wenyewe, savings. Sasa hapa na kwenyewe inabidi tuwe makini zaidi kwa sababu wanasema pesa ambayo haina malengo is the most vulnerable money, kwa sababu unakuwa nayo tu. Kwa hiyo chochote tunachokutana nacho unaweza ukafanya. Ukikuta nje leo kuna kitu kizuri unaweza ukanunua. Lakini tunapoweka hizi akiba ni lazima tuziweke kwa kuzingatia malengo, kwamba ninatunza fedha hii, nataka kufanya kitu gani? Nataka kuanzisha biashara, nataka kuweka pesa hii kwa ajili ya kununua kitu fulani, nataka kufanya pesa hii kwa ajili ya kuweza kujikwamua kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo ni muhimu kuweka hiyo fedha, kuhifadhi, lakini kuhifadhi kwa malengo. Sehemu nyingine, hapa nitaongelea kwa wale ambao tayari wanakuwa wanafanya biashara, benki, taasisi za kifedha za benki zinaweza zikatusaidia kupata mikopo.
Hizi taasisi za kifedha tuwe makini zaidi. Mara nyingi huwa napenda kusisitiza napozungumza na mabinti, hasa wale ambao ni wafanyabiashara, nisingeshauri kuweza kuchukua mkopo wa fedha hali ya kuwa hujaanzisha hilo wazo lako au hujaanzisha biashara. Yaani usichukue kwenda kuanzisha biashara. Ninashauri zaidi kuchukua kwenda kuendeleza biashara. Kwa kama tayari umeshaanza unataka ku scale up your business, then ni vizuri kuweza kuconsult. Lakini kutokana na imani yetu pia swala zima la pesa, mikopo ina mwongozo wake. Kwa hiyo pia ninapendekeza tufanye kuchukua hiyo mikopo benki, lakini kwa kuzingatia imani yetu na miongozo ya dini inaelekeza vipi, ni vipi tunaweza tukachukua mikopo ya halali kutokana na misingi ya dini. Lakini jambo lingine, kuna masuala kama ya familia. Familia siku hizi pia zinachangia kuweza kutupa pesa, tunaweza tukatumia kama sehemu nyingine ya kuweza kutunza fedha hizi, kuanzisha biashara na vitu kama hivyo. Na kwa wale ambao wanatoka kwenye sekta kama ya kwangu ambayo ni masuala ya kijamii na kadhalika, kuna mashindano mbalimbali yanatolewa, competitions mbalimbali zinaelezea namna ya kuweza kuandika proposal na kupewa funding ya kuweza kupata fedha zao.
So kama unakuwa una taasisi yako, kuna mashindano mbalimbali ambayo yanaelekeza ni namna gani ya kuweza kuandika na kuomba pesa. Lingine la kitaalam zaidi, kuna masuala ya venture capital ambako kuna watu tayari wana pesa zao, wako tayari kuinvest kwenye mawazo. Dunia Mungu ameiumba very special. Kila mtu ana namna yake. Kuna watu ambao wana resources kwa maana ya pesa, lakini hawana mawazo ya kibiashara ni vipi wafanye. Na kuna watu ambao tunayo mawazo ya kibiashara lakini hatuna pesa. Kwa hiyo sasa ni vipi tunakutana katikati? Ndio kuna hilo swala la venture capitalist ambako mtu anakuwa yuko tayari kuinvest kwenye wazo lako na biashara yako. Lakini pia kuna masuala kama ya stock ambayo nafikiri mabinti wengi tunaweza tukaamua kuweka pia macho yetu huko, tukaanza kuwekeza kwenye stock, kununua hisa mbalimbali. Hii ni kama vile ambavyo unachukua pesa yako unampa mtu mwingine aweze kufanya hiyo biashara. Kwa unajikuta unamiliki sehemu kubwa ya biashara, japokuwa wewe mwenyewe sio kila siku upo katika operations za kila siku za hiyo biashara. Kwa hizo ni sehemu mbalimbali za kuweza kujipatia mitaji yetu ya kuweza kufanya biashara, na mengine of course naamini tutaendelea kuchangia tunavyozidi kuzungumza. Lakini sasa tukishaipata fedha, nimesema nimegawa swala zima la fedha katika misingi mitano. Changamoto ya pili, tukishaanza kuchukua changamoto kwenye kuitafuta, inakuja changamoto ni namna gani sasa tunaiplan. Okay, I have money but how do I plan for it? Kwa hiyo pia huwa napenda kushauri ni vizuri tukatengeneza budget. Hapo ni swala zima la kufanya cash planning. Ni lazima kuwa na budget. Whether masuala yako binafsi, ni vizuri wewe Fatma kuweza kujua kwamba mimi kwa mwaka natumia kiasi fulani, ndani ya mwezi natumia kiasi fulani kufanya 1 2 3. Wanawake wengi tunajikuta tunaingia kwenye changamoto za kifedha ni kwa sababu hatuna mipango. Tunapata hela lakini hatuna namna tuna streamline ni namna gani tunatumia. Acha wakuseme wewe ni mchumi, sio neno, sio tatizo, acha waseme hivyo, lakini ni muhimu sana kuweka mipango ya fedha yako. Nataka kutumia kiasi gani hapa? Na unapotengeneza budget ni vizuri kukadiria kipi kitakuwa ni mapato yako na kipi kitakuwa ni matumizi yako. Na inashauriwa unapotengeneza hiyo budget ni vema zaidi makadirio yako ya mapato yawe makubwa zaidi kuliko makadirio ya matumizi. Sasa kuna wengine anakuwa na kipato kidogo lakini anachotazamia kukifanya ndani ya mwezi ni kikubwa kuliko. Kwa hiyo lazima itakuwa ni changamoto. Tujifunze namna gani ya kuweza kutengeneza bajeti zetu. Na hii hata kwenye biashara zetu hivyo hivyo, ni lazima uwe na budget ambayo inaonyesha ni vipi unaweza ukafanya fedha, ukatumia pesa zako ndani ya huo muda. Sasa umeshapata pesa, umeshai plan. Now the question is, how do you distribute it? But how also do you collect it? Unapokea vipi hiyo pesa na vipi unaidistribute? Sasa hapa ndio dadangu Shekha alikuwa anagusia changamoto tunazozipitia wajasiriamali wengi, ni kwamba unakuta hela hatuziingizi katika mifumo rasmi ambayo inaweza ikatunza kumbukumbu zetu. Kwa kama kuna mjasiriamali humu ndani na anatazama nyumbani, ningeshauri sana unapofanya biashara yako hakikisha unaingiza fedha katika mfumo rasmi. Weka kwenye mobile money, mitandao ya simu siku hizi inatoa huduma za kifedha, weka kwenye benki, lakini hakikisha unahifadhi hizo pesa kwenye mfumo rasmi. Faida ya kufanya hivi itakusaidia wewe kuweza kujua miamala yako kwa mwezi ni kiasi gani, kuweza kujua una income makato kiasi gani, lakini pia unakuwa na sifa za kukopesheka.
Ukiachilia mbali kukopesheka, tumeongea kule mwanzo venture capitalist, tumeongea masuala ya competition. Watu wote hawa ni lazima watake kumbukumbu kutoka kwako za kifedha, na sehemu sahihi ya kuweza kuprove hilo swala ni kupitia hiyo mifumo rasmi ambayo ni benki na hii miamala ya simu mbalimbali. Kwa hiyo kama una biashara labda haijafikia level ya kusajiliwa na kuwa na bank account, fungua personal bank account, weka miamala yako mule ambayo itakuwa ni dedicated tu kwa ajili ya biashara yako. Lakini kama kuna binti humu ndani bado anahifadhi fedha zake bila kutumia mfumo rasmi, tafadhali nakushauri tumia mfumo rasmi ambao utaweza kutunza kumbukumbu zako na kwa kuzingatia pia imani yako ya dini inavyoelekeza. So tumesha plan, tume collect fedha, tumetafuta, tumeplan, tumedistribute na kuicollect. Sasa ni vipi tunaitunza? How do we conserve our finances? Kwa hiyo ili uweze conserve finance, kama wewe ni mtu ambaye unafanya biashara, ni vizuri sana kufanya compliance. Ninaposema compliance namaanisha kwamba ni vizuri zaidi kuhakikisha misingi yote ya kibiashara umetii sheria zinazo regulate biashara yako. Kama unatakiwa kusajili TRA, hakikisha umefanya hivyo. Kama unatakiwa kuwa na ithibati mbalimbali kutoka mamlaka husika, hakikisha umefanya hivyo. Kwa sababu unapofanya hivyo unajipunguzia dhahma ya kuja kufungiwa biashara yako kutokana na kwamba hujafanya zile compliance, lakini pia unajipunguzia changamoto mbalimbali ambazo zitakuja kutokea endapo mamlaka husika zita rule out biashara yako. Kwa hiyo ili uweze kuitunza fedha yako, usije ukajikuta unaingia kwenye changamoto za kuitumia mara nyingi kuweza kulipa fine na kodi mbalimbali, hakikisha una comply. Hiyo tu ni kwa ufupi ambako mimi nadhani mara nyingi tunakuwa na changamoto katika hayo maeneo matano na ndio yanatupabisha tunakuwa tunashindwa kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kama wote hapa tukiweza kuzingatia hayo maeneo matano kwa uhakika zaidi, basi inshallah kwa kudra zake Mwenyezi Mungu na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tutakuwa ni wanawake ambao tumesimama kiimara kiuchumi na tumejikwamua.
Ladies in Islam.